Endelea, lakini tutatoa nafasi kwa yule ambaye ana jambo lolote pamoja na yale ambayo amezungumza mwenyekiti. Inawezekana kama miongoni mwenu kuna mtu ana jambo lolote basi la kuzungumza, basi tutatoa nafasi tuweze kusikia, na baada hapo tutamaliza kikao chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Mchungaji John Mgara, mjumbe wa kamati ya amani. Mimi ninashukuru kwa ajili ya maneno mazuri ya faraja ya kutia moyo sisi ndugu zako. Nimefurahishwa sana na kasi yako. Kuna kitu nimejifunza kwako kwamba unapenda kwa kweli ushirikiano. Kuna kitu umezungumza kwamba ustahimilivu kwenye zile 4R. Kwa kweli nimetafakari sana, yani unapochambua hapo nimeona kweli we ni mtu wa watu. Tunasema kwamba yani kile ambacho kinamtoka, yani kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Kasi yako mimi nimeipenda nafsi yangu kama mjumbe wa JMAT. Kwa hiyo nami nasema kwamba sio swali, ila natoa encourage, kutia moyo kwamba tuko pamoja. Katika swala dogo tu, najua mwaka jana kuna jambo tulizungumza, yani mwaka jana kama ushauri mambo fulani, mimi nikasema nimefurahishwa kwa sababu yani kwa serikali ya Mama Samia imefanya baadhi ya vitu ambavyo nilivishauri kwenye vikao kama hivi, lakini baba yangu bado umeshakuja kwenye mkoa wetu, kwa kweli ni kuombe kwa nguvu zako zote, kwa mamlaka yako yote, pale Tunduma baba utusaidie msongamano wa magari. Siku moja nilikuwa na kikao cha uchungaji kwenye wilaya ya Momba, tulikatisha kidogo tutumbukie kwenye shimo baba ya zamani ile. Nikuombe baba, kwa sifa mji wa Tunduma nisikia kwamba ni kama watatu kwa ajili ya kuingiza mapato yani katika halmashauri za Tanzania. Ile tabia ya muundikano wa magari inazotesha yani uingizaji wa rasilimali uchumi. Niombe kwa nguvu zako zote hilo nalo likumbuke baba yangu. Msongamano unaathiri sana, hata kama serikali haina uwezo wa kulima kwa sasa kuongeza barabara ya lami, basi iweke hata pembezoni, hata emergency road, itapendeza sana. Nashukuru sana.
Bakari Msolomi, ni kaimu mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa. Mimi langu halipishani sana na mjumbe aliyepita. Nilitaka nianze hivi. Mheshimiwa, kuna kero ipo katika mkoa wetu lakini haizungumzwi sana, na kwa kuwa ndio mgeni tumefika na katibu tawala mmefika, mimi nilikuwa naomba mwanze na hii nayo, hili la kubadilisha usafiri ndani ya kilomita 25, yaani unatoka Vwawa kwenda Tunduma, kabla ya kufika Tunduma unafika Mpemba, kituo cha Mpemba ambacho kimebatizwa jina la Tunduma, lakini ni mji wa Mpemba. Pale inakubidi tena ubadilishe usafiri kwenda Tunduma. Sasa hiki kitu kwa kweli ni kero, ni kero kubwa sana, lakini linaongeza gharama za maisha kwa wananchi wa mkoa wa Songwe. Hebu litazamwe, hivi kuna ugumu gani wa gari turudi utaratibu wetu wa zamani? Wakalazimishwa tu haya magari ya abiria yaingie Mpemba kulipa wanachotakiwa kulipa, alafu yaendelee na safari kwa nauli ile ile moja ya kutoka Vwawa kwenda Tunduma. Sijui kama nimeeleweka hapa mheshimiwa.
Nafikiri nimeeleweka hapa. Ile habari ya kufika Costa inawateremsha pale, alafu mnaanza kutafuta usafiri mwingine kwa gharama zingine. Kwa kweli hili swala linaumiza sana na linaumiza wananchi, ni kero ambayo watu hawana mahali pa kusemea. Lakini kwa kuwa leo Mungu katukutanisha na kuwa ndo mgeni, mimi nafikiri ungeanza na hilo. Lakini la pili ilikuwa, mheshimiwa, nimekuwa nafuatilia vyombo vya habari kupitia simu. Sasa hivi dunia iko kiganjani, hakuna siri. Hili la msongamano alilolisema mwenzangu mheshimiwa mchungaji hapa, kila wanapokuja wageni wakubwa, yani wakubwa tuseme mawaziri nani, barabara wanazopitishwa ni zile zile ambazo zenye msongamano, lakini zipo barabara za kimkakati kama zingeweza kusaidia mpaka hapo tukapata hizi four ways tulizoahidiwa kwamba zinakuja, zingeweza kusaidia msongamano. Ipo barabara ya zamani inayotoka hapa Chapwa ikapita pembezoni mwa Chapwa ikaenda kutokea transformer pale. Hii barabara kama ingelishughulikiwa hii, na sidhani kama ni gharama kubwa kwa mapato ya mpaka ule wa Tunduma, ni mapato tu ya ndani ya wilaya angeweza kufanya kwa hizi lami tunazoziona za gundi hizi ambazo zisizo na viwango vikubwa sana sana, ni ule mwinuko ulioko pale mbele kabla kufika maeneo ya Sogea kwa upande huo. Lakini naosema kila wanapokuja viongozi wanaelekezwa tu, kuna vikao vyao vingi vinakuwa ni vya barabara hiyo hiyo highway, lakini ziko barabara za mchepuo ambazo zingeweza kutusaidia kwa kipindi kifupi hiki, kipindi kifupi. Chapwa pale, ukiingia Chapwa na kuna kakipande kamepakwa kamewekwa rami kutoka halmashauri ya mji wa yani ilipo ofisi ya halmashauri ya mji wa Tunduma, kamepakwa lami mpaka hapa njia panda ya kwenda nini wapi Chiwezi huku. Sasa ile barabara ingeendelezwa mpaka Tunduma, labda mngeweza tu kuamua kwamba bajaji, mabasi au bajaji hizi costa zipite huku, haya maroli yabaki kwenye highway. Mimi nafikiri ingesaidia, lakini sasa sijui kumekuwa na usiri gani kama wanapofika viongozi wetu wakubwa hawaelekezwi hayo. Mimi nafikiri hilo lingetusaidia mheshimiwa. Mimi kwangu ni hayo. Tunakukaribisha sana katika mkoa wetu, na hakika tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwako na msaidizi wako Mheshimiwa Afisa Tawala. Yangu ni hayo mheshimiwa.
Katika mkoa huu wa Songwe. Nadhani ndugu zangu hapa wa dini ya Kiislamu na Wakristo wamesha kuombea, lakini na sisi kama wazee wa kimila kwa niaba ya machifu wa mkoa wa Songwe nasema tunakukaribisha sana. Najua vyombo vya ulinzi vipo vimekamilika kuhakikisha unakuwa salama, lakini na sisi kama wazee wa kimila tuko tayari kukulinda kwa muda wote. Karibu sana. Mimi sina mengi ya kuongea sana, najua kuna mambo mengi nitayaleta ofisini kwako yanayohusu habari za mila na desturi za kwetu za Kiafrika zilizo nzuri. Nadhani tumepanga mikakati yetu sisi kama machifu, kuna vitu tutafikisha ofisini kwako. Karibu sana mkoa wa Songwe.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, binafsi nasema kwamba leo jinsi ulivyokuja na umeanza na hawa viongozi wa dini, kamati za amani, niseme kwamba umeanza na Mungu. Na niseme tu kwamba mimi ni padre, wewe ni mkuu wetu wa mkoa wa saba. Sisi kibiblia namba 7 ni namba ya utimilifu. Ninaamini kabisa na tunakuombea kwamba kwa sababu umekuja ukiwa ni wa saba, naamini kwamba unaenda kufanya vitu vingi katika mkoa wetu huu wa Songwe. Kwanza hata kwa umri, wewe ni kijana kabisa kabisa, unaenda kufanya vitu vikubwa, tunakuombea. Na labda niseme tu kwamba mkoa wetu wa Songwe ni kitindamimba, ni mkoa wa mwisho kuzaliwa, naamini utazaliwa mengine, lakini ni mkoa ambao umebarikiwa sana sana sana. Tuna madini, tuna kimondo, tuna vitu vingine ambavyo kweli vya kiutalii, tuna ardhi ya kutosha, tuna vitu vingi. Lakini leo niseme kwamba tunakupongeza, tunakukaribisha, karibu sana katika mkoa wetu wa Songwe, na sisi kama viongozi wa dini tuko tayari kukupa ushirikiano wa kila aina, tunakuombea. Lakini labda changamoto tumewahi leta hata kwa mkuu wa mkoa aliyepita kwamba Kuna kitu fulani kinafanyika siku za Jumapili na Ijumaa kama sikosei. Sisi viongozi wa dini, siku za Jumapili ndio siku ambazo tunapata nafasi ya kuiombea serikali, kuwaombea watu na nini, lakini bado kuna ile changamoto ya umeme. Nichukue mfano, juzi mimi nilikuwa na ugeni mkubwa kabisa wa baba askofu, ni mpya na mwenyewe amekuja, alikuja kutambulisha. Ile tunaanza tu ibada, umeme ta, waumini wakawa wanasema wamechukua umeme wao, lakini tunapomaliza ibada umeme unakuja tena. Hii ni kero, hata kama ni matengenezo basi niombe nani TANESCO, kwa sababu mheshimiwa mkuu wa mkoa, vitu vyote katika mkoa huu viko chini yako. Na niseme tu maneno haya kwamba wanasema kwamba ukiona kobe amepanda kwenye mti ujue amepandishwa. Mheshimiwa mkuu wetu wa nchi Rais Samia amekuheshimu sana sana sana, na sisi viongozi wa dini tunaendelea kukuheshimu, maana unamwakilisha Mheshimiwa Rais. Karibu sana mkoa wetu wa Songwe, mkoa ambao una baraka, una kila kitu, una vyakula, una nini. Naamini kwamba utakapoanza kutembea na nini mwenyewe utaona, yani una kila kitu. Kuna watu wana yani katika wanaposema kwenye baadhi ya mikoa kuna njaa, sisi akina mama mpaka wanatupa chakula nini, hata ungefundishwa bado wanatupa chakula. Ni mkoa ambao umebarikiwa, lakini nikukaribisha sana, karibu sana.
Mimi ni mwenyekiti wa mazingira, na kweli umezungumzia mambo ya mazingira. Kwa kweli alipoondoka katibu tawala alikuwa ameniahidi kitu fulani, nimechanganyikiwa, lakini kwa kuwa vitabu huwa vinabaki, najua nitatekelezewa tu. Mkoa wetu wa Songwe kweli uharibifu wa mazingira upo. Alafu mambo ya utalii kama alivyosema mwenyekiti wetu, tumezunguka sehemu nyingi, tuna vitu vingi. Nafikiri huyu mkuu wa mkoa tulikuwa tumeandaa sherehe fulani hivi, bahati mbaya akawa ameondoka, atakuwa dondoo unazo. Utakapokuwa unakuja utakuja kuangalia vitu vya mila na desturi. Katibu tawala alikuwa ametuahidi. Nililia kilio kimoja cha mazingira yanavyoharibika, ulinzi peke yetu hatuuwezi. Tukaomba serikali itusaidie mizinga tuongezee kulinda, sababu ukiweka mzinga nyuki zikiwepo mtu hawezi kukata mti. Na katibu tawala alikubaliana nami, akamwagiza mkuu wa wilaya. Sasa bahati mbaya ameondoka, nimebaki nimeduaa tena. Kwa ile kitu imekufa. Lakini najua hicho ni kitu ambacho hata wewe utakubaliana nacho. Mizinga inatusaidia kulinda. Hapa hapa kuna hawa wachungaji, maeneo yao wanayokaa kuna sehemu ambazo wametunza nao. Ni wenyewe mnakaa mkoani hapa, mmetunza mazingira hapo, natakiwa muwekwe mizinga umo ya nyuki. Ile ni faida kwa sisi tena, baadaye tunapata asali, lakini inalinda mazingira, mtu hawezi kukata mti. Kwa hiyo tuliongea hilo, katibu tawala aliniahidi vizuri, na kiongozi aliyekuja ambaye alitumwa na rais aliniahidi kwamba atalifikisha huko, lakini katibu tawala alisema kabla ya huyo hajaleta jibu lake, na sisi tutajitahidi tukupe mizinga kadhaa wagawie machifu na wazee wengine wa kimila, ili tuendelee kulinda mazingira, maji yasikauke kama ulivyotamka. Ni kweli sehemu nyingi ambazo zimeharibika, kwa sehemu zimeharibika zilikuwa na maji mengi, lakini hakuna maji sasa hivi. Kwa hiyo ndio langu hilo, mkuu wa mkoa, ujio wako pengine inaweza ikawa ni faraja kwetu, kwa sababu wewe bado ni kijana, utasaidia wazee kutunyanyua miti yetu inyanyuke juu. Asante sana.
Na miaka 27 kuwepo katika eneo hili la Mbozi, nilikuwa mtumishi. Kwanza kabisa kama walivyotangulia wenzangu, tunapongeza kwanza kwa kuaminiwa, na pili tunakukaribisha kwa mikono miwili. A good beginning makes a good ending. Kwa hiyo umeanza vizuri na utamaliza vizuri. Kuwa jirani na sisi ni moja ya faraja kubwa. Ndio unatafuta radhi, radhi ziko wapi? Njia ziko. Vijana mnafahamu kwenda, lakini hamjui njia ya kupita. Sasa mheshimiwa, sitaki nizungumze mengi, leo nataka nizungumze kidogo. Una bahati mkoa huu wa Songwe ndio miongoni mwa mikoa the big four katika uzalishaji wa chakula, na mkoa wako ndio unailisha sehemu kubwa ya chakula, staple food ambayo ni ugali kwa ambayo unatokana na mahindi.
Mahindi yetu tunawalisha sana sisi DRC. Hata mwaka jana majirani zetu walipatwa na ukame Zambia, tumewalisha sisi. Mahindi yetu yanakwenda nchi jirani ya Kenya. Karanga zako zinazolimwa hapa zinakwenda Rwanda na Burundi, na ushahidi upo na vituo vipo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hii yote imetokana na jinsi alivyowezesha masuala ya kero kubwa ilikuwa ni pembejeo. Pembejeo sasa hivi ile swala limefanya nini? Limekatika. Na kwa bahati nzuri wewe na timu yako hamtapata, yani hamna tabu ya kuzungumza kwamba mnahamasisha kilimo. Kilimo kiko ndani ya damu ya Wanasongwe. Masuala ya ujenzi wa nyumba za kisasa kwa watu wa Songwe, kila nyumba wanaingia bwana, ni vyumba vyao ni master bedroom. Hata ukija kwangu mimi nyumba yangu ina vyumba vitatu, vyote ni master, na nitakukaribisha. Kila nyumba imewekwa tiles, mpaka makaburi yana tiles. Hii ni moja ya dalili kuonekana kwamba watu wamefanya nini? Wameendelea. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikupe moja tu, bei. Hatuna bei elekezi ya mahindi. Kahawa bei ipo elekezi. Sasa ni 9,000 mpaka elfu ngapi? Mpaka 11 kwa msimu huu. Lakini mahindi hakuna bei elekezi. Wananchi wanaza, lakini ndio wanapunwa. Na baya zaidi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na ndio hasa la kuomba uwaite watu wako wa vipimo. Pale mwanzo walikuwa wanapima kwa madebe. Siku hizi tunamshukuru Rais au serikali kwa ujumla kwa kuanzisha kwamba kila anayenunua zao lolote lile lazima awe na mizani. Tatizo moja liko hapa ambako wakulima wanaibiwa au tunaibiwa. Mimi sasa hivi nimeshastaafu na mwaka wa 16 sasa hivi toka nimestaafu, lakini nalima, lakini tunaibiwa. Mimi mwaka jana tulisumbua, lakini sababu ya poverty ikabidi nisukume mzigo wangu hivi. Wanakuja unapima mahindi gunia moja, weight ya inayehesabika gunia lazima iwe na kilo ngapi? 100. Wao wanasema gunia la mahindi ni kilo 108. Sio kama naongopa jamani. Wanachukua, wanatuibia kilo 8 kwa kila gunia utakalouza. Wao wanakulipa lile, wanasema kwamba hizi 108 ni sawa na madebe 6, wakati madebe 6 lishapigwa X, hakuna madebe, ni kg. Kwa hiyo akapiga kwamba debe moja ni kilo 18 times 6 108. Ndio anayekulipa. Ukishawapa ile yale mahindi wana rebag. Unaona sasa? Wanaweka kilo 100 100 100. Kwa hiyo kila mtu anaibia kilo 8 8 8 8. Sasa hebu jaribu angalia jinsi watu wako wanavyofyonzo, kuna watu wana siphon tena kwa makusudi. Lakini na wanayefanya si wale wa kutoka Kenya au wa kutoka wapi, ni sisi wenyewe, kwa sababu wale hawajui mazao ya wapi, ila kuna sisi madalali. Madalali ndio wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero ya kwanza kabisa, waombe watu wako vipimo, wapipe maeneo yote kwamba ni amri kwamba gunia ni kilo 100. Unapopeleka katika hifadhi ya chakula ambayo tunayo hapa, wale wanaweka katika weight ya kilo 90 ambayo ndio inakubalika. Sasa kwa hiyo kuna wizi wa aina hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaanza kwa hilo. Bado una nguvu za kukimbia, hujazeeka kama sisi, unaweza kupambana, mjasiri. Ni unaonekana tu kwamba ni mdogo wa mwili, lakini ni mkubwa wa mawazo. Lakini kwa mbozo ulivyokuja, utakapoondoka utakuwa kama mimi. Na mimi nilikuwaga hivyo hivyo. Usinione, na mimi nilikuwaga hivyo hivyo. Wote bwana mtaongezeka tu. Chakula kiko kingi, watu wakarimu, hawana matatizo. Na wala usipate wasiwasi wamekukaribisha. Usio kashangaa tu vinadoka hivi, unadondoshewa gunia moja la mahindi, gunia la karanga debe ngapi, usipate tabu kwa sababu umekuja kipindi cha neema. Hujakuja kipindi labda kibaya, umekuja kipindi cha neema. Baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana kwa kusema kwamba Wewe uko jirani zaidi na sisi, na sisi tunasema tuko jirani na wewe, na sisi pamoja na wewe tutakuwa na wewe bega kwa bega. Ni wachache sana ambao wanaokuwa wanajikurubisha hivyo. Sisi watu wazima au kamati hizi, sisi wote tumezaa, ni kama kuwa na mtoto. Unajua kishazaa katoto kachanga, huwa na desturi ya kujikunja hivi, kanasema ile tafasiri yake, ile miguu anapeleka huku au kanajifunga huku. Anasema ya kwako siyataki na mimi ya kwangu sikupi. Sasa wewe umekuwa tofauti, umekuwa vice versa, uko open kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Baada ya kusema hayo, tunakukaribisha sana, karibu sana, na bahati nzuri ulikotokea pengine ndio huko kwetu, tuna habari na wewe, kazi uliyofanya. Kwa hiyo tumeanza kuwa na faraja kwako. Asante sana.
Nami kwa mchango wangu mimi nimejitambulisha kwamba natoka kata ya Nanyala mpakani mwa Mbeya vijijini na mkoa wa Songwe. Nadhani wakuu wa mikoa wote waliopita kila mmoja alikuwa anaahidi kwamba kabla hujavuka mto daraja pale chini pale patakuwa kuboresha pale, tuna hekari kama 290 za uwekezaji, serikali inafahamu ya mkoa wa Songwe. Sasa kwa kuwa tuko jirani na uwanja wa ndege, patakuwa pale mahali mtoni pako maeneo yako wazi paboreshwe, kwamba hata mtalii akitoka au msafiri yule akitaka kupanda ndege pale wanatupita, si wanakwenda kulala Mbeya. Kwa hiyo tutengeneze pale, kwa ushauri wangu kwamba tutengeneze ili kama ni wageni paonekane kama ukitoka Mbeya kweli unagusa mkoa wa Songwe, kuwe na alama za kielelezo kwamba kweli nimefika mkoa wa Songwe, pako wazi, tofauti na Tunduma. Ukifika Tunduma unaweza ukasahau sijui ndio mwanzo ndio wapi, lakini wote macho tunaangalia Mbeya na uwanja wa ndege uko pale. Sasa tunapoangalia pale watalii wanapita wanapitiliza, sisi bado mkoa wa Songwe hatuna mapokezi mazuri pale, pako wazi. Ninapotamka hivi natoka kijiji cha Songwe, karibu tuna hekari 290 za uwekezaji, serikali ishatenga halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Ombi langu ilikuwa ni tupatengeneze pale kwa sababu ni jicho kutoka Mbeya kuja mkoa wa Songwe. Asanteni sana.
Na amani na maridhiano mnahusika pia na amani ya kijamii, maisha ya watu. Ukiwa na ustawi mzuri ndio amani inafanya nini? Inapatikana. Ninyi viongozi sio wale tu wa kuishia tu kwenye majukwaani kwamba tu amani amani amani, hapana. Mnakwenda mbali zaidi na kuweza kushauri juu ya njia ambazo zitafanya kweli amani yetu iweze kuwa ni amani ya kudumu. Tuhangaike na shida za watu, tuhangaike na maisha ya watu, tuhangaike na masuala ambayo yanagusa maisha ya watu ya kila siku. Kwa mimi ni washukuru sana, na ndio misingi ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maelekezo yake, tushughulike na kero za watu, tushughulike na shida za watu. Kikao hiki kimekuwa ni kikao chenye mafanikio makubwa, ni kikao ambacho kimekuwa na mambo mengi ambayo yametuelimisha, yametupatia mwanga, lakini yametupatia mwelekeo juu ya mambo gani hasa ya kuweza kuanza nayo, ya kuweza kuyashughulikia. Kwa ndugu viongozi, mimi niwashukuru, na haya yote tumeshaandika hapa. Katibu tawala alikuwa anaandika, mimi mwenyewe nilikuwa naandika. Kwa tumeyachukua haya ili tuweze kuona namna gani tunashirikiana na viongozi wenzetu katika kuyafanyia kazi. Basi mimi ninawashukuru sana kwa kikao hiki kizuri, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibuni sana katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa ni ofisi yenu, hii ni ofisi ya wananchi, ni ofisi ya wananchi. Na wasaidizi wangu hao, ukiona kuna viongozi hao wa dini wamefika pale, ukiona kuna viongozi wa mila wamefika pale, ni marufuku kumpangisha foleni. Ukiona kiongozi wa dini amefika, wewe mpeleke, hata kama kusipokuwa na appointment. Sawa? Hii ni ofisi ya umma, siku yoyote na wakati wowote. Wewe ili mradi umenikuta ofisini, mimi ninakukaribisha. Kwa hiyo msiwaache viongozi hao wanapanga foleni pale, unasema bwana subiri kwanza. Wewe niambie tu kuna kiongozi hapa wa mila amefika, kuna kiongozi wa dini hapa amefika, naomba ukuona, mimi nitamkaribisha. Ni ofisi yetu hii. Mimi na katibu tawala tumekuja hapa kwa ajili ya kuwatumikia. Sisi ni watumishi wenu, sio watawala wenu. Kwa hiyo ofisi ni ya kwenu, wala msihofie wala msiogope. Wakati wote na saa yote tunawakaribisha, tuje kushauriana, tuje kushirikiana katika kuongoza mkoa wa Songwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.